Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya wakazi 300,000 wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wametakiwa kuchangia shilingi 500 kila mmoja ili kuweza kufanikisha ujenzi wa madarasa 51 yenye thamani ya zaidi ya shilingi 500. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Kissa Kasongwa wakati wa msalagambo wa kuchimba msingi wa darasa katika sekondari ya Buna iliyopo tarafa ya Mombo wilayani hapa.
Sisi kutokana na swala la kwamba tuchangie 500 500 kwa awamu tatu kwa 1500 kwa ujenzi wa darasa la wanafunzi shule ya msingi Buna, tuko tayari kuchangia ili kuendelea maendeleo ya wanafunzi wetu.
Kwanza niseme tu kwamba leo tumefarijika kwa msalagambo huu ambao umetokea hapa, kwa sababu sisi ndio tunaangalia utekelezaji wa ilani inatekelezwaje. Nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwamba amekuja na changamoto mpya, kwa sababu hapo tulikuwa tuna shida kidogo ya madarasa. Kwa hiyo kwa siku ya leo wananchi wamefarijika mno, kwa sababu tunajaribu kumsapoti Mheshimiwa Rais kutokana na kauli mbiu yake ya elimu bila malipo. Kwa hiyo na sisi tutaonyesha kwa vitendo wananchi tumelikubali.
Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Buna Shirazi Isa amesema kuwa zoezi hilo litawasaidia kuondokana na changamoto iliyopo ya vyumba vya madarasa.
Kwanza kabisa tunao furaha zaidi ya kupokea mradi huu wa ujenzi wa darasa chumba kimoja kwa nguvu za wananchi kama tunavyoona inavyoendelea hapo, na kwa maana hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunazo hapa katika shule yetu, kwa maana ya kwamba wanafunzi wetu bado ni wengi kulingana na idadi ya vyumba vya madarasa.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Korogwe Kissa Kasongwa amesema lengo la kampeni hiyo ni kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanajiunga kidato cha kwanza bila changamoto yoyote.
Kampeni ya Nivushe Nitimize Ndoto Zangu ni kampeni mahususi ambayo tumeianzisha katika wilaya ya Korogwe ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wote ambao wamefaulu mtihani darasa la 7 2018 wanapata madarasa ya kusoma kidato cha kwanza 2019. Hatutamani mtoto yoyote abaki nyuma. Sisi tunayo jukumu kama wazazi kuwatengenezea mazingira yaliyo bora ili watoto wetu waweze kusoma shule. Washindwe wenyewe, lakini sisi kama wazazi tufanye nafasi yetu.
Nikiripoti kutoka Korogwe, mimi ni Raisa Saidi wa MCL Digital.